Katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa jijini Dodoma. Ninawaletea taarifa ya msiba, na taarifa hii inakuja wakati huu baada ya kuwa wakuu wa chama na watendaji viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuwa wameketi, wamepokea taarifa rasmi, wametafakari, na baada ya hatua hiyo kwa pamoja tunatoa taarifa ifuatayo. Chama cha Mapinduzi kinatoa taarifa rasmi ya kifo cha ndugu yetu na mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amekuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi, safu yake ya uongozi na wanachama, tumepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa taarifa za kifo cha mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa ya serikali tuliyoipokea ilitolewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ambayo taarifa yake ilieleza ndugu Magufuli amefariki kwa tatizo la mfumo wa umeme wa moyo, kitaalam atrial fibrillation. Kama mnavyofahamu, ndugu John Pombe Joseph Magufuli amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka mwaka 2016 mpaka umauti ulipomfika, na amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mwaka 2015 katika uchaguzi mkuu, akashiriki uchaguzi mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani mwaka 2020, ambapo aliingia katika kipindi chake cha pili mpaka umauti ulipomfika. Wakuu wa chama waliopo, Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, na Mzee Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, wameshauriana na kukubaliana kwamba Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa iketi kwa kikao maalum siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi huu Machi mwaka 2021 saa 8 mchana katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Aidha, taarifa inatolewa kwamba chama kitakuwa katika maombolezo ya siku 21 sambamba na tangazo la serikali. Wakati wote huo, Bendera za Chama Cha Mapinduzi zitapepea nusu mlingoti. Kutakuwa na kitabu cha salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi ya makao makuu ya CCM White House hapa jijini Dodoma. Lakini kitakuwepo pia kitabu cha kupokea salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi zetu za chama, afisi kuu ya Chama Cha Mapinduzi Kisiwandui kule Zanzibar. Kitakuwepo pia kitabu cha maombolezo katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama Cha Mapinduzi Lumumba jijini Dar es Salaam. Uongozi wa chama unawaomba sana wanachama wote wa CCM, watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu, Watanzania wote kwa ujumla, kuwa na moyo mkuu, kuendelea kuwa watulivu, kusimama imara na kuendelea kutafakari mchango wa kipekee na wa kihistoria kwa taifa letu wa ndugu yetu na mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa inatolewa pia kwamba shughuli za chama zile zihusianazo na uchaguzi ndani ya chama zinasimama kwa muda mpaka yatakapotolewa maelekezo mengine.
Naitwa Mwalimu Raymond Steven Mwangwala, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania. Kwa kweli tumeupokea kwa mshtuko mkubwa sana au taarifa hii ya msiba wa rais wetu, baba yetu, mpendwa wetu, mzalendo wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa huzuni kubwa sana. Kimsingi Rais Magufuli kwetu sisi upande wa vijana alikuwa ni mlezi, alikuwa ni baba, alitupenda, alikuwa ni mtu ambaye anawapenda vijana. Katika serikali yake alikuwa aliinvesti sana kwa vijana na alikuwa anatushauri sana mambo mengi sana kama vijana. Nini tulichojifunza kwa Magufuli? Kwa Magufuli tulichojifunza kwanza, uzalendo, ujasiri, ushujaa, lakini kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na manufaa kwa taifa la kwetu. Kwa sasa kwa vijana wenzetu mengine tuliojifunza ni kufanya kazi kwa bidii. Bila hilo tu, lakini tumtegemee Mungu katika kazi zetu. Magufuli ameondoka, lakini ameacha alama ambayo haitasahaulika katika maisha yote. Sisi tutamwenzi Magufuli kwa kufanya kazi, tutamwenzi Magufuli kwa kuwa wazalendo, tutamwenzi Magufuli kwa kuwa waadilifu. Natoa wito kwa Watanzania wote. Wakati huu ni wakati sasa wa kuwa wamoja, wakati wa kushikamana, wakati wa kupendana, wakati ambao wa kuonyesha umoja wetu kama Watanzania. Tuliyempoteza ni rais wa Watanzania wote, bila kujali itikadi zetu, dini zetu na mchango wote ule ambao mtu anaweza akamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, astarehe kwa amani. Amina.
Kwa majina naitwa Naitapwaki Lemea Tukai, ni katibu msaidizi wa ofisi ya uenezi na itikadi makao makuu. Kwa mimi binafsi nimesikitishwa sana na kifo cha Mheshimiwa Rais wetu na ni mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi, ila hatuna budi kushukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, kwa sababu yote tunamwachia Mungu. Mimi binafsi nitamkumbuka kwa wema na matendo mazuri alikuwa anawafanyia Watanzania wa hali ya chini, hususani watu wote ambao walikuwa wana imani kubwa juu yake. Amefanya mambo makubwa, ametuletea maendeleo Tanzania na wananchi kwa ujumla, na alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Hivyo mimi ninawaomba Watanzania wenzangu, wana CCM wenzangu, tumshukuru Mungu na tuendelee kumwenzi kwa yale mazuri aliyokuwa ametufanyia, na yale mengine ambayo amebakisha tuyaendeleze, ili tushikamane, tuwe na umoja na upendo, Zaidi tumwombee Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amina.
Jumuiya ya wazazi tuendelee kuahidi yale mengi aliyokuwa akituelekeza, tutaendelea kuyatimiza kwa maana ya kumwenzi, kwa sababu ili kumwenzi yeye ni kutimiza yale mengi mazuri pia aliyokuwa akituelekeza. Lakini pia tuendelee kuchukulia mifano yake mingi aliyokuwa akiifanya kwetu sisi kama jumuiya, tuendelee kuifanya na kuendelea kutekeleza malengo yetu. Mimi niendelee kuwaomba sana Watanzania, tuendelee kuiombea familia, tuendelee kumkumbuka Mheshimiwa Magufuli na kumwombea sana. Sisi ni wa kwake na kwake tutarejea. Kwa hiyo ni safari yetu pamoja.
Msiba huu kwa kweli tumeupokea kwa ujonzi, majonzi na huzuni mkubwa, kwa sababu umekuja kipindi ambacho hatukutegemea na wala umetukwamisha kuonyesha kwamba tumeingia kwenye hali ambayo si ya kawaida. Ni msiba mzito ambao unahitaji uvumilivu mkubwa kwa wanachama wa CCM na Watanzania kwa ujumla na wapenda amani wote duniani, kwa maana kwamba kiongozi wetu amekufa kipindi kama ambavyo watu mkiwa vitani mmefika katikati mnamrudisha adui nyuma, baada ya ghafla kamanda wenu anakufa, anaanguka chini, mnakosa jumla. Lakini kwa sababu uongozi wetu ulikuwa ni wa demokrasia na tunafuata katiba, utaratibu upo wa kuweza kumtafuta kiongozi ambaye ataweza kuwa na dhamana kubwa hiyo hiyo ili aweze kutuongoza. Na kule kule vitani anapokuwa ameondoka kamanda mwenyewe anakuwepo ambaye ni msaidizi wake, huwa anashikilia majukumu yote, wanazidi kusonga mbele. Na tuna imani kwa sababu tunafanya kazi kwa kanuni, katiba na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunamuomba Mungu atuongoze, tushikamane wote, baada ya majonzi makubwa tuweze kurudi kwenye majukumu hayo, tuweze kusonga mbele.
Na labda tunafahamu kwamba tupo katika hali ngumu, nzito, majonzi. Wewe kama kiongozi wa chama hiki unawaambia nini wananchi, jamii kiujumla, kuhusiana katika kipindi hiki cha ambacho tuko katika msiba huu mzito?
Cha kuambia ninacho, lakini na wao wanajua, maana misiba tumeipata. Tatizo la misiba mingine ni kwamba tulikuwa tujawahi kupata mwenyekiti wa chama ambaye anakufa akiwa madarakani kama rais. Kwa hiyo tunachowaomba na ambao wao wanajua, kuwa wavumilivu, wastahimilivu mpaka tutakapompumzisha mzee wetu, ili tuweze na turudi kwenye kushikamana. Mnakumbuka mwenyewe kiongozi wetu mwenyekiti alikuwa akisisitiza kwamba tushikamane, tupendane. Kwa hiyo na mimi nasisitiza tushikamane, tupendane ili tuweze kumaliza ili tatizo lilotukumba, ili tuweze kusukuma gurudumu alilotuachia. Tukiliachia njiani tutakuwa ni
Naitwa Esther Kroll, ni mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi. Nimepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa, na toka nimepata taarifa hizo sikuweza kulala mpaka sasa hivi. Ila tu ninamkumbuka sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu, jinsi alivyokuwa shupavu, imara kwa kusimamia vitu vyetu vya asili, madini yetu, na nasikitika sana. Maswali yako mengi tunajiuliza, miradi yetu aliyoiacha itaendelezwa? Manake watu wengi tunataka maendeleo aliyoyaanzisha yaendelee. Na pia ninawaomba Watanzania wenzangu tuishi kwa amani, na sisi wote ni watu wazima, tumemachua, tunapokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini tuna imani na atakayekuja ataweza kusimamia mipango yake yote aliyoiweka, na hiyo ndio itakuwa njia ya kumwenzi marehemu rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Apumzike kwa amani, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Amina.